Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ama tukifafanua kitenguzi cha Uislamu cha tatu kilichosema man lam yukafir almushrikina au shakka fi kufrihim, yule ambaye hakuwakufurisha washirikina au ametia shaka katika ukafiri wao au amesahihisha madhehebu yao, huyo atakuwa amekufuru. Hii ina maana man lam yukafir almushrikina au shaka fi kufrihim, ambaye hakuwakufurisha washirikina au ametia shaka katika ukafiri wao, au sahaha madhhabahum fa huwa kafir, au amesahihisha madhehebu yao, basi mtu huyo anakuwa ni kafiri. Anau, kwa sababu mtu huyo mukadhibu bil Qur'ani wa sunnati, atakuwa amekadhibisha Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna inawatazama washirikina na wanaosahihisha madhehebu yao kuwa hao ni makafiri. Kwa hivyo wewe ikiwa hukuwakufurisha washirikina au umetia shaka katika ukafiri wao au umesahihisha madhehebu yao, basi utakuwa umepingana na Qur'an, na kwa maana hiyo wewe utakuwa umetoka katika Uislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.